Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Margaret Mvyombo, mkazi wa mtaa wa Mayeye, kata ya Cheyo, manispaa ya Tabora, ameuawa na watu wasiojulikana baada ya kumkata na kitu chenye ncha kali eneo la kichwa, jambo lililopelekea kuvuja damu nyingi na kupoteza uhai wake. Mwananchi Digital imefika ulipo msiba wa Margaret mtaa wa Mayeye, kata ya Cheyo, manispaa ya Tabora, na kushuhudia umati mkubwa ukiwa umefika kwa ajili ya maombolezo, ambapo wakati wa ibada ya kumwaga marehemu Margaret ambaye amesafisha kwenda mkoani Kilimanjaro kwa mazishi, askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati Dr. Laizer ameliomba jeshi la polisi kuhakikisha hali ya usalama inatulia mkoani humo kwa kuwa vitendo vya mauaji vimekuwa ni vikitokea mara kwa mara. Mwakilishi wa polisi aliyehudhuria katika msiba huo Rafael Mwandu amewatoa hofu wananchi kwa kusema kwamba jeshi hilo lipo kazini kuhakikisha waliohusika na mauaji hayo wanakamatwa. Mimi ni Johnson James na hii ni Mwananchi Digital.
Kipindi kifupi kumekuwepo na matendo ya kihalifu katika mkoa wetu wa Tabora. Jana niliwaambia binti aliyebakwa na baba yake mzazi na baadaye akamchoma moto, mchoma moto ikafa. Nashukuru sana jeshi la polisi kwa sababu hatua zimechukuliwa zinazostahili. Lakini ni juzi juzi tu kuna binti amebakwa hapa Kidatu na kundi la wahuni wanaojiita sumu ya mbwa. Kule Kenya kuna Gen Z. Sasa na huku wameanzisha sumu ya mbwa. Majitu yasiyofanya kazi yanazurura. Naliomba sana jeshi la polisi. Ningekuwa RPC ningewaagiza, lakini kwa sababu hamwajibiki kwa askofu, mnawajibika kwa serikali. Tunatoa wito kwamba tunataka Tabora yetu iwe salama, mtu awe na uhuru wa kutembea kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 1 asubuhi yake pasipo kuguswa na mtu yoyote. Ndugu zangu, Tabora ni nchi yetu ya Tanzania, na Tanzania hatukuiazima, ni yetu. Hakuna mtu yoyote mwenye haki ya kuondoa maisha ya mtu mwingine, hakuna. Tunahitaji tuwe huru. Nashukuru sana vyombo vya usalama vinafanya kazi, lakini tunawaomba muongeze nguvu. Nitampigia IGP na nitampigia Mama Samia. Najua ninyi mnaweza kuogopa ogopa kwa sababu ya protokali na hivi. Mimi siogopi kwa sababu nawajibika kwa Bwana Yesu. Na unajua, na hao wahuni hao siku moja wakajaribu kutikisa kibiriti, wakaja wakaniibia pale nyumbani. Nikawaambia hamna bahati, tutawasaka mpaka kwenye Kwenye kichuguu, na tumewakamata wote. Hawana hata aibu, wanakuja kumuibia askofu. Hawana aibu, hawa ni majitu tu. Na nikawaambia nilipowakuta polisi, shukuruni Mungu kwamba mimi ni askofu, isingekuwa hivyo mngejua rangi nilizo nazo.
Marehemu alibahatika kupata watoto 8. Kati ya hao watoto 8, watoto 4 ni wa kiume na watoto 4 ni wa kike. Umauti. Mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 2 kasoro usiku, alivyokuwa akitoka kazini kwake kurejea nyumbani, alipofika maeneo nyumbani kwake nje ya geti, alivamiwa na mtu asiyejulikana na kukatwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya kichwani na kupelekea kuvuja kwa damu nyingi. Alikimbizwa hospitali ya Kitete na Wasamaria wema, majirani na umauti uliomfika akiwa katika hospitali hiyo ya Kitete akipatiwa matibabu.
Tulitoka dukani tunakuja nyumbani, tukafika hapo mbele ya geti. Kila siku ndo tulipokuwa tunashukia. Kuna mtu alitokea mbele kama napita kama kawaida, kama vile mtu mnapishana. Mama ndo alikuwa amekaa nyuma, alikuwa tumekaa watatu, wawili na dereva watatu kwenye pikipiki moja. Mama ndo akatangulia kushuka. Kabla sijamaliza kushuka vizuri, nikasikia kama mtu amepigwa kitu, nikaangalia nyuma nikakuta mama ndo amekatwa panga. Na mimi nilitoka hapo sababu hapo palikuwepo giza na ilikuwa mida ya saa 2 kasoro. Ndo nikapiga kelele. Dada aliyekuwa hapa ndani alisikia, alivyosogea huko akasikia sauti yangu napiga kelele namuita. Ndo nikaona nyumba jirani geti limefunguliwa, nikakimbia kuwaita, ndo majirani wakaja wakatusaidia kumpeleka hospitalini.
Pengine mama alikuwa na ugomvi wowote na mtu yoyote?
Sikuweza kujua ugomvi wote, nilikuwa sijawahi sikia.
Zangu mimi ni kamishna msaidizi wa polisi, naitwa Rafael Mwandu. Hapa Tabora nina miezi 9. Na miezi 9 nimekuwa OCD sehemu mbalimbali, nimeletwa hapa kutumikia wana Tabora. Nianze kwa kuwapa pole sana marafiki, ndugu na waombolezaji. Ndugu zanguni, tukio hili lilipotokea hatujalala mpaka leo. Kitendo ambacho amefanyiwa dada yetu, mama yetu Margaret Ahadi kimetusononesha na sisi polisi. Tuna majonzi kweli kweli, na sisi ni binadamu. Lakini baba askofu, nikiri mbele yako, maneno yako ni maneno ya Yesu. Sio kwamba wewe huna power, ni kwamba una power na maneno yako nitatembea nayo. Mimi nasema ni maagizo, sio maombi, ni maagizo, tuyafanyie kazi. Na mkitaka mjue kwamba jeshi la polisi tunafanya kazi, ila sasa hatuwezi mambo mengine kuyatangaza kwenye gazeti. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Jana mimi sijalala, saa 7 usiku nikapigiwa simu hapa Pacheo. Ukitaka ujue ushahidi hilo tukio, muulize mwenzako ambaye amelifahamu usiku wa leo, atakwambia kilichotendeka. Hatuna mchezo polisi. Polisi tumepewa silaha, baba askofu, polisi tumepewa silaha SMG za kivita. Numeshatupa moyo kwa kutukumbusha, anayeua kwa upanga anauawa kwa. Sasa niwaambie sasa ndugu zangu, tena nikwambie baba askofu, nikupigie na saluti baba askofu. Nakupa ahadi mbele ya hawa. Tupeni wiki 2, tutakuwa tumemaliza upelelezi. Narudia tena, tupeni wiki 2, tutakuwa tumeshamaliza upelelezi. Kesi hii wazungu wanasema ni very simple.
Very simple. Kwa sababu motive, yani nia, ni kumuondoa huyu mama. Kwa hiyo upelelezi ni very simple. Ingekuwa labda jambazi amekuja kuvamia kwenye duka, tungesema la hapa sasa tutaanzia wapi? Ila nyinyi ndugu zangu niwaombe, polisi hatupigi ramli. Hatupigi ramli. Niwaombe sana mchukue namba yangu ya simu. Mtupe ushirikiano, fununu yoyote, hata kama uko Moshi kule, niambie Afande Mwandu, hebu huyu mfanyie kazi.